Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona. Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona. Tulikuja hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Tumeongea, tumezungumza. Angependa sana angekuwepo yeye mwenyewe hapa kama mjumbe wa kamati kuu akaleta salamu za chama hapa, lakini kwa sababu ya majukumu mengine mengi aliyonayo imebidi aende, lakini hata hivyo amesema atarudi, atakuja hapa, hatoki hapa mpaka kieleweke. Na Kagera, Bukoba hatuwaachii mpaka mtubariki. Kwa naleta hizo salamu. Tuna dada yetu anaitwa Shaila hapa. Shaila naomba asimame. Huyo hapa ndiye ambaye tumekuja naye. Hapa tumekuja hapa tukazungumza, tukaelewana, tukazungumza ndani ya chama, tukaondoa tofauti zetu chini ya mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa mkoa wote walikuwepo, viongozi wetu wote, wazee wote, Mzengezi wote mlikuwepo, tumezungumza, tumeelewana. Hapa hakuna mshindi wala mshindwa, kilichoshinda ni hoja iliyoletwa mezani hapa. Kwa hiyo nyinyi hapa, kama kuna mtu huko anatukwambia kuna tofauti, tofauti zimekwisha. Napenda kuwashukuru viongozi wote, wabunge wetu wastaafu, wengine wamesema hawajastaafu, wamemaliza kazi, wote kabisa wameonyesha kukomaa. Kukomaa maana yake ni kufanya jambo hata kama hulitaki. Kwa hiyo ukimwona hapa Mtezingwa ameletwa hapa injinia, yeye sio kwamba ni wa maana kuliko wale wengine wote, lakini hoja iliyoletwa mezani yeye na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa, Taufiki hapa diwani wetu. Kwa hiyo hoja iliyoshinda ndio hiyo. Kwa tukishaelewana hapa, sisi tukija mbele yenu, tukizama tunazama wote, tukiibuka tunaibuka wote. Walikolala ndiko tulikoamkia, walikokuwa wanafua sisi tulikuwa tunaanika. Ngoma draw, ngoma draw. Habari imekwisha. Hebu sema habari imekwisha. Mnisikilize vizuri wana Kagera. Mtoto mdogo ni mtu yoyote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari. Ukimkorofisha anakwambia nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Ananyonya kidole, waliomzunguka hawanyonyi kidole. Amebeba mdoli, waliomzunguka hawakubeba mdoli. Kuna mtoto mdogo hapa? Nyewe wa Tanzania wanakwenda hivi, nyewe hapa mnasema hivi, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. We, adhabu yake ni miaka 5. Nenda popote, ukashtaki popote, utajifunga ndani ya miaka 5. Ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Ukiwa na mbinu, mbinu zitakupa ushindi. Ukiwa na ushindi, mambo yako ni bam bam. Unisikiza vizuri? Watoto wako watasoma mpaka chuo kikuu, watapata degree mpaka vitabu vitasema shikamoo. Unisikize vizuri mama uliyekuja hapa, unachotaka hapa ni kwamba kesho kutwa hapa habari itakwisha. Vyama vya siasa vinapokuja kutafuta kura ni sawasawa na mvua na mbu. Mvua zikikatika na mbu anakatika. Utasikia tunasema yena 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 yena, utasikia tena tarehe ikifika bungeni utasikia Mheshimiwa Spika, na nyimbo za taifa zinaimbwa pale pale. Tutasimama, tutahesabiwa. Kagera tulipata kura ngapi? Pale Bukoba tulipata kura ngapi?
Utakwenda pale, tunataka hapa kwa mama yetu mpendwa. Mimi nilipita kwenye daraja la Busisi, nizungumzie la Busisi kwa sababu mambo mengi yamezungumzwa. Nikaangalia hivi, nitaka kuzimia kwenye kiti. Kwenye ziwa pale watu wamekufa pale. Mama amepokea kijiti pale, ameendeleza jitihada zile. Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na mama alikuwa makamu wake, amepokea kijiti, ameendeleza jitihada zile. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe. Ni maoni yetu sisi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa neema na baraka katika taifa hili. Tumeziona shule zilizojengwa za msingi na sekondari, tumeona barabara, tumeona umeme, tumeona jitihada. Namna pekee ya kumwenzi mama yetu huyo hapa ni kumpa kura zote. Nyie mnasema 97, 98, hamna, zote tunapeleka pale. Tumalize engineer, njoo hapa, soma hiyo, sukuma ndani hapa. Haraka haraka, hebu semeni haraka haraka. Mtu wa kumpa kura huyo hapa, engineer amesoma mpaka vitabu vikasema shikamoo, huyo hapa. Mama, mama njoo. Mama mke wake na engineer wasije wakafikiria hapa huyu engineer babaishaji. Mke wake huyo hapa. Nyuma ya kila mwanaume mwenye mafanikio, nyuma yake kuna nani? Kuna mama. Mama, Mungu akubariki sana kwa kumsindikiza baba hapa. Msiumize kichwa hapa. Hapa mtu akakwambia, oh, mimi rais mchagueni yule wa kwenu na mbunge mnipe mimi na diwani mpa. Si hatufanyi biashara kichaa hapa. Unatupa hapa boga, unatupa na ua lake. Ukipenda boga, unapenda na ua lake. Utoke hapa ukasema, oh, mimi ua sichukui, chukua boga. Hatufanyi biashara. Ugali hauliwi kwa mikono miwili. Ugali unaliwa kwa mkono mmoja. Ukiona mtu anakula ugali kwa mikono miwili, anatowea mikono miwili, unamwambia ulaji huu hatukuwahi kuona. Hapa huyu hapa ni Murwa Mwafaka Sadakta. Diwani wa hapa, naomba njoo Taufik. Huyu hapa. Hapa wewe mama, mama bado hujaomba kura hapa. Hapa huyu hapa, hebu semeni huyu hapa. Nyinyi hapa mmebaki hapa mnasema, oh, unajua huyu kaishapita bila kupingwa, lolololo lelelele atirere ati, wewe hujaelewa. Kuna kura za ndio na hapana. Kura za hapana zikiwa nyingi hapa, mchezo umekwisha, ngoma inarudishwa katikati hapa. Nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. We, huo ni mtoto mdogo ndiye anasema maneno haya. Kwa hiyo diwani wetu hapa, huyu hapa. Msiumize kichwa hapa. Haraka haraka tunalabua. Hebu sema tunalabua. Bali imekwisha. Kuna mtu anabisha hapa? Kuna mtu anabisha hapa? Ajifanya anajikuna tu hapa. CCM oye! CCM safi!